Na kifo cha mwananchi anaitwa Anna Julius Mwasimba. Yeye alikuwa na umri wa miaka 30, ni mkulima na mkazi wa Iyunga mkoa wa Mbeya. Huyu mwananchi amefariki jana, na ni kwamba mwananchi huyu alifika huko katika kijijini kwao kunaitwa Ihoa, wilaya hii ya Mbozi, mkoa wa Songwe, kwa ajili ya kupata matibabu ya kiroho baada ya kuwa amesumbuliwa na maradhi kwa muda mrefu. Kwa hiyo siku ya jana majira ya mchana, ndugu zake wakiongozwa na baba yake mzazi ambaye ni Julius Makanyenge Mwasimba, yeye ni mtu mzima ana miaka 57, ni mkulima na mkazi wa hicho kijiji cha Ihoa, ni baba yake mzazi. Kwa hiyo aliongoza ibada akiwa na ndugu zake wengine wawili wamejifungia ndani, lakini baada ya muda mchache yule binti alikuwa anapiga kelele nyingi kama za kuomba msaada, na wananchi walipofika walikuta tayari ameshafariki. Kwa hiyo kufuatia kifo hicho, jeshi la polisi pia watu watatu, lazima kamata watu watatu ili watusaidie kufanya uchunguzi. Makanyenge mwanasaba ni mkazi wa Ihoa, lakini pia kaka yake na marehemu anaitwa Elias Julius Makanyenge naye tumemshikilia, na mdogo wake huyu naye anaitwa Emmanuel Julius Makanyenge, kusudi waweze kusaidia kwenye uchunguzi. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi kwamba jeshi la polisi linataka wananchi kubadilika kifikra, kwamba serikali imejenga vituo vingi vya afya. Kuna vituo vingi vya afya na hospitali ili kusogeza huduma za kiafya kwa jamii. Kwa hiyo wanapokuwa wanapatwa na changamoto za maradhi, ni vizuri wavitumie vituo hivyo vya afya kwenda kupata matibabu kuliko kujibana kwenye imani pekee na kuleta madhara ambayo tumeyaona hapo.